Ni somo muhimu na la lazima, uchambuzi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa mjibu wa maagizo kutoka juu, kwa maana ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, tunapokuwa kwenye mpambano wa uamsho, tulielekezwa kwamba kama kanisa inatubidi tufanye uchambuzi wa kitabu cha Matendo ya Mitume walau mara mbili kwa mwaka kama kanisa kwa pamoja, lakini kila Mkristo kwa wakati wake anapaswa awe anakichambua kitabu cha Matendo ya Mitume akiwa nyumbani kwao. Kwa hivyo siku ya leo tutakuwa na uchambuzi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hivyo jiandae kuuliza swali au kuchangia. Amen. Na utakapoanza ukichambua kitabu hicho sura kwa sura, nao utakuwa unafungua hicho kitabu cha Matendo ya Mitume. Na tutakuwa na watu 10 ambao watakuja hapa, kila mmoja atasimama kwa dakika 3 tu kuchambua yaliyomo katika sura zile ambazo anakwenda kuchambua. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kiliandikwa na Luka, inasadikiwa kiliandikwa mwaka cha mwaka 60 hadi 63. Na kitabu cha Matendo ya Mitume mstari mkuu wa kukumbuka ni Matendo 1:8. Huo ndio mstari mkuu unaobeba kitabu kizima, kitabu cha Matendo ya Mitume, unaosema lakini mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi wote pamoja na Samaria. Kitabu cha Matendo ya Mitume wahusika wakuu, kina wahusika wakuu 20. Kina wahusika wakuu 20. Kuna Petro, Yohana, Yakobo, Stefano, Filipo, Paulo, Barnaba, Kornelio, Yakobo ndugu yake Yesu, Timotheo, Lydia, Sila, Tito, Apolo, Agabo, Anania, Feliksi, Festo, Agripa na Luka. Hawa ndio wahusika wakuu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini wale maana vijana nao tukiwaambia wahusika wakuu na kwa waelewi vizuri. Twende kwa lugha yao, masteringi wakuu. Sibona ametabasamu amenielewa. Masteringi wakuu wako 20. Na katika masteringi hao, masteringi ambao walikuwa wanaongoza kabisa, ungesema skini ya kwanza na ya pili, aliongoza skini ya kwanza alikuwa ni Petro kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 11 pale. Alafu kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya 28 alioa skini ya pili alikuwa ni Paulo. Kusudi la kuandikwa kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa kwa makusudi yasiyopungua mawili katika kuelezea mwanzo wa kanisa. Kusudi la kwanza la kuandikwa kitabu cha Matendo ya Mitume ni kuonyesha Injili ilivyopenya kwenye mipaka miembamba ya dini ya Kiyahudi hadi kufikia ulimwengu wa mataifa licha ya upinzani mkali wa mateso. Kusudi la pili la kuandikwa kitabu cha Matendo ya Mitume ni kufunua wajibu wa Roho Mtakatifu katika uhai wa kanisa na utume, ikitilia mkazo ubatizo wa Roho Mtakatifu kama kipawa cha Mungu kuliwezesha kanisa kuitangaza Injili na kuendeleza huduma ya Yesu. Roho Mtakatifu alimshawishi Luka kumwandikia Theofilo ili kukidhi hitaji la kanisa kwa kutoa maelezo kamili juu ya mwanzo wa Ukristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimebeba miaka 30 ya kwanza ya historia ya kanisa. Luka kama mwanahistoria wa kanisa anafuatilia jinsi Injili ilivyoenezwa toka Yerusalemu hadi Rumi, akitaja nchi zaidi ya 32, miji 54, visiwa 9 vya bahari ya kati na watu maarufu 95 tofauti tofauti kwa majina yao na maafisa mbalimbali wa serikali pamoja na watawala kwa vyeo vyao. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Mambo ya kipekee yaliyomo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume yako mambo 9. Jambo la kwanza ni kanisa, jambo la pili ni Roho Mtakatifu, jambo la tatu ni ujumbe wa awali wa kanisa, jambo la nne ni maombi, jambo la tano ishara na maajabu na miujiza, jambo la sita ni mateso, jambo la saba wanawake wapigania Injili, jambo la nane ushindi, na jambo la tisa Injili kwa Wayahudi kwanza kisha kwa mataifa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hasa mambo yaliyomo ndani yako yakoje, watakuja watumishi kwanza kuyachambua kwa kila sura, kwamba kwenye kila sura kuna nini. Na lengo kubwa ni kuonyesha kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, kwamba bila Roho Mtakatifu hakuna chochote ambacho kinaweza kuendelea, kama mahubiri ya leo alivyokuwa akisema. Sasa mtumishi wa kwanza ambaye anakuja kuchambua kwa dakika 3 sura ya kwanza hadi ya tatu ni Damson, karibu uweze kutuelezea yaliyomo kwenye sura ya kwanza hadi ya tatu. Karibu.
Amina, haleluya. Amen, haleluya. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Damson Joseph Damson. Nimesimama mbele yako kwa ajili ya kuwasilisha Kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza mpaka ya tatu, nami nitawasilisha kama ilivyo ada. Kitabu cha Matendo ya Mitume katika sura ya kwanza tunaona matukio makubwa manne ambayo Roho Mtakatifu alitenda, na tukio la kwanza tunaona kwa habari ya ahadi ya Roho Mtakatifu baada ya Yesu Kristo kukutana na wanafunzi wake. Lakini tukio la pili tunaona kwa habari ya uchaguzi wa mitume wale ambao walipigiwa kura wawili baada ya kuwa mmoja amepunguka ambaye ni Yuda baada ya kumsaliti Yesu. Lakini pia tukio la tatu tunaona wakiwa wameketi katika kile chumba cha juu pale Yerusalemu wakiwa wanaendelea kuomba na wakihimizana kuomba na kulisoma neno la Mungu. Na tukio la nne pia tunaona kwa habari ya Petro namna alivyofunuliwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya kuwachagua wale mitume wawili ambao waliongezeka ili wapigiwe kura apatikane mmoja. Lakini tukisoma katika sura ya pili tunaona matukio makubwa mawili, ambapo tukio la kwanza tunaona mwagiko wa Roho Mtakatifu na kufurika katika kile chumba ambacho walikuwa wamejifungia pale Yerusalemu. Nao walipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, tunaona tukio la pili wakaondoka na kwenda kuhubiri Injili kwa nguvu hata watu wakapata kuokoka. Na katika sura ya tatu tunaona kuna matukio makubwa nao mawili. Tukio la kwanza tunaona kwa habari ya kiwete kuponywa katika mlango mzuri ule wa hekalu, naye Petro na Yohana walipokutana naye kwa kutumia mamlaka ya jina la Yesu na kuongozwa na Roho Mtakatifu wakamponya yule kiwete. Lakini pia tunaona tukio la pili katika sura ile ya tatu kwa habari ya watu kushangaa baada ya yule kiwete kuponywa, kwa sababu hawakuamini kwa kuwa alikuwa ni kiwete tangu tumboni mwa mamaye na hajawahi kunyanyuka hata siku moja. Lakini pia tukio la tatu katika sura hiyo ya tatu tunaona kwa habari ya watu hao baada ya kuwa wameshangaa, Petro na Yohana wakapata nafasi ya kuhubiri Injili hata mioyo yao ikachomwa. Na tukio la nne tunaona watu wale walibadilika mioyo yao na kumrudia Mungu. Mungu awabariki.
Amen. Asante. Wanaelezea matendo makuu ya Roho Mtakatifu kwa kila sura. Naomba mtumishi mwingine Joshua Mwalengele, karibu tuelezee yaliyomo kwenye sura ya 4 hadi ya 6, matendo makuu ya Roho Mtakatifu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Joshua Abeli Mwalwengele na kwenda kuelezea Matendo ya Mitume sura ya 4 hadi sura ya 6. Ukianza sura ya 4, mwanzoni kabisa unapoanza sura ya 4, mwanzoni kabisa unakutana na Petro na Yohana wanawekwa gerezani, lakini watu 5,000 wanaokoka kutokana na lile tukio ambalo limetokea katika sura ya 3 la kiwete kuponywa. Lakini baada ya hapo tunaona Petro na Yohana mbele ya baraza la Sanhedrin wanahojiwa na Masadukayo na Mafarisayo kwamba wao wanaofanya wanafanya kwa mamlaka gani. Lakini Petro na Yohana wanasimama kwa ujasiri kwamba ni kwa jina la Yesu Kristo wanafanya hayo mambo. Na tukio lingine tunaona ni kuachiliwa kwa Petro na Yohana, na wanarudi kwa sehemu ambao walikuwepo wale 120 wengine ambao walikuwa wameachwa na Yesu, na wanaenda na kusimulia kile ambacho kimewatokea huko ambao walikuwa katika gereza. Lakini tunaona kanisa linamwomba Mungu ili awajaze ujasiri na nguvu za kusema ahadi za Mungu na siri za Mungu. Na tunaona kwa mara nyingine tena Roho Mtakatifu analishukia kanisa na watu wanajazwa tena hadi hata mahali pale ambapo walikuwa wamekusanyika panatikiswa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tukienda sura ya 5, hapo tunakutana na Anania na Safira ambao walijaribu kumdanganya Roho Mtakatifu, matokeo yake wanakufa. Hiyo ni kwa sababu kanisa lilikuwa limekubaliana kwamba kitu chochote ambacho watakuwa wanakifanya wanakifanya kwa ushirika. Kwa maana yake walikuwa wanauza vitu vyao, wanafanya kwa ushirika. Mtu akiuza mali zake analeta zote kwa mitume, wanagawana, maana alikuwa anaishi kama mtu mmoja. Hapo tukio lingine tunaona wale wazee wa sheria wa Kiisraeli wanawakamata mitume wote, wanawatupa gerezani. Baada ya hapo malaika wa Bwana anakuja kuwatoa gerezani, wanatoka kimiujiza. Hata wale walipojaribu kwenda kuangalia gerezani hakuwakuta. Na wale wazee wakawakamata tena, wanawaweka tena gerezani. Lakini Gamalieli anatoa shauri kwamba inawezekana tunapingana na Mungu. Kwa hiyo mitume wakaruhusiwa kutoka. Tunaona wanatoka wanafurahi kwamba wameteswa pamoja na Kristo. Tukiingia sura ya 6, mwanzoni tunakutana na manunguniko yanatokea katika kanisa. Wale Wayunani walikuwa wanalalamika kwamba wazee wao, wale wajane wao wazee wamesahaulika katika majukumu ya kila siku ya kupewa msaada wa chakula. Lakini tunaona hekima ya Roho Mtakatifu anawapatia mitume, wanachagua Mashemasi 7 ambao miongoni mwao alikuwemo Stefano na Filipo. Hao wanafanya hiyo kazi ambayo ilitakiwa ifanye mitume ya kugawa chakula na misaada ili wao waendelee na kazi ya Injili. Tukio la mwisho hapo tunaona Filipo akiwa amejaa Roho Mtakatifu na hekima ya Mungu ikiwa imemjaa ndani yake, anashindana na masinagogi, baadhi ya watu kutoka masinagogi tofauti tofauti ambao walijaribu kushindana naye kwa hekima, lakini walishindwa kushindana na hekima ya Filipo kwa sababu yeye alikuwa amejaa Roho Mtakatifu na alikuwa anaongozwa na Mungu. Mwisho wa siku anamshtaki kwa uongo kwenye baraza, lakini mwisho wa siku tunaona hiyo sura ya 6 inaishia ambapo wale wazee wanamuona Filipo uso wake kama uso wa malaika. Amina. Mungu abariki.
Amen. Asante sana. Karibu mtumishi mwingine, Furaha Ezekiel, tuelezee yaliyomo katika sura ya 7 na 9, matendo makuu ya Roho Mtakatifu. Kumbuka pointi kubwa ni kuona matendo makuu ya Roho Mtakatifu, na kama kanisa tunatokaje, tuongea baadaye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Furaha Ezekiel, naenda kuelezea kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia ile sura ya 7 hadi ya 9. Tunaona ile sura ya 7 baada ya Stefano kushtakiwa kwa manabii wa uongo, sasa anatoa hotuba mbele ya kuhani mkuu, anamuuliza, je, haya mambo ndivyo yalivyo? Tunamwona anaanza kutoa hotuba yake juu ya uzao wa Ibrahim namna ilivyokuwa hadi akaja kutokea Yusufu na maisha ya Yusufu namna alivyokataliwa, na baadaye wakawa wanaenda kufata nafaka kwake. Lakini anazungumzia maisha ya Musa kwamba mlimkataa mkasema ni nani aliyekuweka kuwa mwamuzi wetu, lakini baadaye huyo huyo Musa ndio Mungu anakuja kumtumia hata kuja kutenda mambo makuu. Lakini kitu kingine hapa tunaona baada ya mwisho wa hotuba ya Stefano anamalizia kwa kuambia maneno magumu kwamba ninyi wenye shingo ngumu msiotahiriwa mioyo yenu wala masikio, ninyi wenye shingo ngumu msiotahiriwa masikio yenu wala mioyo yenu. Tunaona wale watu wanaghadhibika baada ya kusikia yale maneno, wakanyanyuka, lakini wakamsagia meno. Stefano anawaambia, Stefano akiwa amejaa Roho wa Mungu anasema ninaona mbingu zinafunguka na mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Waliposikia vile wakanyanyuka, wakapiga makelele, wakampiga kwa mawe mtumishi wa Mungu Stefano, akalia kwa uchungu. Baada ya hapo akasema, Mungu usihesabie dhambi hii, akalala. Na sura ya 8 tunaona kanisa sasa linatawanyika. Kanisa linatawanyika na Sauli alikuwa anaona vyema kuwaburuta wale watu na kuwatupa gerezani. Tunaona tukio jingine kwenye sura hii ya 8, Filipo anaenda kuhubiri Samaria. Baada ya kwenda kuhubiri kule akawa anatenda mambo makuu, ishara na ajabu zikatokea, vipofu wanaona, viwete wanatembea, na wale watu wa Samaria wakaikubali Injili wa hata wakaokoka. Basi walipompokea Yesu wakawaagiza Petro na Yohana kuja kuwawekea mikono ili wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana walikuwa bado hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Baada ya kuja Petro na Yohana wakawekea mikono, wakajazwa Roho Mtakatifu, wenye pepo wachafu wakawatoka. Na mahali pale palikuwepo na Simoni mchawi ambaye aliaminiwa kwenye mji ule. Walimwamini wakubwa na wadogo kwamba huyu ana nguvu za Mungu, lakini walivyoona na yeye yule Simoni akatamani ile nguvu na yeye awe nayo ili akiwawekea watu pepo watoke, akatamani wamuuzie, lakini kumbe nguvu za Mungu hazipatikani kwa kununuliwa. Tukienda kwenye sura hii kipengele cha mwisho namuona Filipo na towashi wa Kushi. Alimuona anasoma chuo cha nabii Isaya. Roho wa Mungu akamwambia msogelee. Alipomsogelea akamhoji kwamba unaelewa, lakini yule alikuwa anasoma kile chuo cha nabii Isaya haelewi, ikambidi amweleweshe, na baada ya kuelewa akakubali hata kubatizwa na akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini sura ya mwisho ambaye ni sura ya 9 tunakutana na kipengele cha kwanza, kuongoka kwa Sauli. Sauli yule yule ambaye alikuwa anawafanyia ubaya watu wa Mungu, anakutana na Mungu na anabadilishwa. Baada ya kubadilishwa akiwa amedai barua za kwenda Dameski kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu, akakutana na Mungu akabadilishwa. Baada ya kubadilishwa tunaona moja kwa moja anaanza kuihubiri Injili, katika Samaria. Lakini baada ya pale tukio jingine tunaona Petro aliposhuka kule mji aliposhuka Lida, alikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa amepooza kwa muda wa miaka 8, akamponya na akawa mzima. Lakini kwa vile na katika Yafa kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dorcas. Yeye aliugua na hata akafa. Kwa vile Yafa ilikuwa karibu na Lida, wakaenda kumuita Petro.
Alipokuja akakuta wamemwosha, wamemweka orofani mtumishi wa Mungu Dorcas, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwema, alikuwa anawasaidia wajane, anawashonea nguo. Alipokuja Stefano akaanza kulia na kuomboleza huku akionyesha yale majoho aliyokuwa akiwashonea. Basi mtumishi wa Mungu Petro akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu akamwombea akapata kufufuka. Asanteni.
Asante sana. Naomba mtumishi wa mwingine Yona Mgaya, karibu chambue matendo ya Roho Mtakatifu kwenye sura ya 10 hadi ya 12 kwa dakika 3. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Yona Aaron Mgaya na kwenda kuelezea kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mlango wa 10 hadi wa 12. Mlango wa 10. Mlango wa 10 ukianza unamuona mtu anaitwa Kornelio. Mtu huyu alikuwa ni mtu wa sala, pia ni mtu wa kuwasaidia maskini. Katika siku akiwa anaomba, ghafla Mungu akampelekea malaika. Yule malaika akamwambia, sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa mwite ni watume watumishi wako wawili waende Yafa, waende Yafa ili waweze kumwona Petro. Ndipo akachukua maamuzi, akatuma watumishi wake wawili wakaenda Yafa. Hivyo hivyo muda huo huo Petro naye akaambiwa na Roho Mtakatifu, ondoka, kuna watu wanakusubiria nje. Ndipo akaenda, akaona wale watu, akarudi nao kwa Kornelio. Kule Kornelio akiwa ameshaandaa watu wake, rafiki zake na familia yake, tayari wapo pale kusikiliza nini Bwana ambacho anataka azungumze nao. Wakafika wakaanza kuongea nao, na Petro akaanza kuongea nao, akaanza kuongelea nguvu za Mungu. Ghafla nguvu za Mungu zikamiminika mahali pale. Wale watu wa mataifa ambao walikuwa hawana haki wakajawa na Roho Mtakatifu, na nguvu za Roho Mtakatifu zikajawa mara pale, na Petro naye akashangaa. Haleluya. Ukimaliza hapo unakuja Petro. Baada ya hapo Petro, mlango wa 11, Petro anarudi katika kanisa la Yerusalemu. Wakaanza kumshutumu, kwa nini umeenda kwa mataifa? Petro akawaambia, wale watu ni Mungu aliyenituma niende kule, wala sikuenda kwa matakwa yangu mimi mwenyewe. Akawaambia pia kilichotokea kwamba yule Roho ambaye alijawa kwetu ile siku ya Pentekoste ndiye yule aliyowashukia wale mataifa siku hiyo. Hapo tunaelekea mlango wa 12, tunaona kwamba pale tunaona matukio mawili. Wakati mfalme Herode, Yakobo akakatwa kichwa na mfalme Herode, na pia Petro kuingizwa ndani ya gereza. Kwa sababu gani? James, naweza kutumia James, Yakobo, kwa maana ya Yakobo alikatwa kichwa kwa sababu ya kuhubiri Injili, na Petro akaweka gerezani kwa sababu ya kuhubiri Injili. Wakati huo huo Petro akiwa gerezani, Mungu akamwona pia akamtumia malaika wake aende gerezani akamuokoe. Pia akamuokoa Petro, akaenda naye nje. Petro akaona kama ni maono, yupo usingizini, lakini kumbe ilikuwa ni reality kwamba Mungu akupanga yeye afe. Maana maono ya yule mfalme ni kwamba siku ya pili amue ya nani? Petro. Na akatoka Petro akawa huru, akaenda kwa nyumba ya Mariamu, ambako pale ni waumini walikuwa wanakaa pale wanaabudu na kuomba. Kisha akawaambia matendo ya kuu ya Mungu aliyowatendea kuwa ametoka gerezani pasipo kuumia. Asante.
Asante sana. Mungu akubariki. Naomba mtumishi mwingine Daniel Silvanus aje atuelezee matendo makuu ya Roho Mtakatifu yalimo kwenye sura ya 13 hadi ya 15 kwa dakika 3. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naitwa Daniel Silvanus na kwenda kuleta mambo na matukio yaliyopo katika sura ile ya 13 mpaka sura ya 15. Katika sura hizi matukio ambayo yamo ni yanahusiana na kuteuliwa kwa Sauli ambaye aliitwa Paulo baadaye na Barnaba kwa ajili ya umisheni, lakini pia tunazungumzia safari ya kwanza ya umisheni ambayo waliifanya. Kianzia ile sura ya 13 ule mstari wa kwanza tunaona kabisa hawa mitume ambapo walikuwa Antiokia ile ya Sham. Walipokwisha kuomba, Mungu na kupitia Roho Mtakatifu akasema nao ya kwamba wamtenge Barnaba pamoja na Sauli kwa ajili ya kazi ambayo alikuwa amewaitia. Lakini pia baada ya walipokwisha kuomba, wakawawekea mikono, wakawaachia waende katika hiyo safari ya umisheni. Na tukio ambalo lipo katika sura hiyo ya 13 lingine ni mahubiri ya ao mitume wakasafiri mpaka Kipro, ambapo pale Kipro walikutana na mchawi ambaye alikuwa anaitwa Elma, ambaye alikuwa akimzuia liwali mmoja ili asipate kuokoka. Na baada ya hapo Paulo amejaa Roho Mtakatifu akamkemea yule mchawi Elma, akawa kipofu na yule liwali akaokoka. Lakini tukio lingine tunaona wakiwa katika ile Antiokia ya Pisidia, hawa mitume tunaona kuna hotuba au mahubiri ya mtume Paulo katika hiyo watu wa Antiokia ya Pisidia. Na ile sura ya 14 kuna tukio baada ya kutoka pale Antiokia ya Pisidia wakaenda mpaka Ikonio, ambapo pale Ikonio walikaa napo wakaihubiri Injili. Lakini wakati wanaihubiri Injili, wale watu wa Ikonio waliwashambulia, wakawapiga na wakawajeruhi sana, lakini hawakukata tamaa. Roho Mtakatifu aliwatia nguvu, wakaendelea kuihubiri Injili mahali pale, na wakasogea mpaka Listra pamoja na Derbe, ambapo na penyewe hapo walianza kuihubiri Injili. Lakini kabla hawajaanza pale walikutana na alikuwa ni mlemavu ambaye alikuwa hajawahi kutembea tangu atoke tumboni mwa mama yake, lakini alipomgusa mtume Paulo akapona na akaanza kutembea. Lakini tukio lingine ambapo limo katika sura hiyo, na penyewe walipigwa sana mpaka ikafika wakati walimpiga Paulo, wakafikiri kwamba amekufa, wakamburuta wakamtupa nje ya mji. Lakini bado Roho Mtakatifu akamuuisha tena, akarejesha nafsi yake, akaendelea kuihubiri Injili. Na baada ya hapo tunaona wanarudi ile Antiokia ya Sham ambapo walianzia kwa ajili ya kupata maelezo zaidi. Na ile sura ya 15 tunaona inaanza na lile baraza la Yerusalemu. Hilo baraza la Yerusalemu lilikuwepo kwa ajili ya kusaisha yale swali ambalo lilikuwepo kuhusiana na mtu anavyookoka, kwamba watu waliamini kwamba mtu anapookoka, kwa sababu ilikuwa ni taratibu za Kiyahudi kwamba mtu aliyeokoka kwa mjibu wao kwamba ni lazima atahiriwe. Kwa hiyo wakasema kwamba wale wa mataifa ambao hawajatahiriwa hawajaokoka. Kwa hiyo lile baraza lilikaa na kupitia ile hekima ya Roho Mtakatifu wakatoa maamuzi ya kwamba sio lazima kutahiriwa. Lakini pia hawakuzungumzia hilo tu, wakaeleza jinsi ya habari ya vyakula na zile nyama mfu na zile damu, wakatoa majibu mazuri pale. Lakini pia tunaona baada ya kupokea yale majibu wanapelekea wale wa mataifa yale majibu ambayo wameyapata. Na baada ya hapo tunaona ile sura ya 15 mwishoni kabisa inamalizia ya kwamba Paulo na Barnaba tena wanarudi tena katika ile safari ya pili ya umisheni, ndipo inapoanza wakiyapitia yale makanisa ambayo waliyafungua mara ya kwanza. Amen. Mungu awabariki sana.
Amina, asante sana. Naomba mtumishi mwingine wa Mungu Stephen aje atuelezee yaliyomo kwenye sura ya 16 hadi ya 18 kwa dakika 3 karibu. Usikie kwa makini, utauliza swali na utaulizwa. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stephen Michael. Nitaenda kuelezea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 hadi 18. Sura ya 16, tukio la kwanza tunamwona Timotheo anaungana pamoja na Paulo na Sila, na baadaye Timotheo anatahiriwa kwa kanuni za Kiyahudi, lakini pia Paulo na Sila wanatoa amri kwa yale makanisa, zile sheria ambazo zilipitishwa kule Yerusalemu, yale makanisa yanatiwa moyo na idadi ya watu inaongezeka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tukio la pili tunaona Paulo na Sila wanaendelea kuhubiri Injili, na wakati wanaendelea kuhubiri Injili wakawa wanapita kwenye miji, lakini Roho Mtakatifu akawa anawakataza kuhubiri katika hiyo miji.
Baadaye Paulo akiwa amelala anaona maono kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mtu wa Makedonia anamuita aende akahubiri Injili. Baadaye Paulo na Sila wanaenda Makedonia, wanaenda kuhubiri Injili na watu wanaokoka. Baada ya hapo tunaona tukio lingine wakiwa Makedonia wanaendelea kuhubiri Injili. Baadaye wakakutana na mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Lydia. Lydia anaokoka na anawasihi sana kukaa nyumbani mwake. Baadaye tukio lingine tunaona wakati wanaendelea na harakati za kuhubiri Injili, wanakutana na mtu mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi. Baadaye Paulo anakemea lile pepo la uaguzi, yule kijana anafunguliwa. Kwa sababu yule kijana aliwapatia faida bwana zake, wakamkamata Paulo na Sila wakamtupa gerezani. Wakati wakiwa gerezani wakawa naomba na wakiimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baadaye lile gereza likatikiswa na wakawa wamefunguliwa, jambo lililosababisha yule mkuu wa gereza kuokoka, na baadaye wanaachiliwa huru, wanaendelea kuihubiri Injili. Sura ya 17 tunaona tukio la kwanza, wakasafiri mpaka Tesalonike. Walipofika Tesalonike wakaihubiri Injili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na watu wengi sana wakawa wameokoka. Lakini kulikuwa na baadhi ya Wayahudi ambao walikuwa hawaamini habari za Yesu Kristo kufa na kufufuka, na kama Yesu Kristo ndiye Masihi hawakuamini, wakawa wameleta ghasia katika ule mji wa Tesalonike. Basi Paulo na Sila wakaondoka katika mji wa Tesalonike, Paulo akaelekea Beroya. Paulo alipofika Beroya, watu wa Beroya walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapenda kuchambua maandiko. Baadaye Paulo kwa sababu ya hekima ya Roho Mtakatifu akawa anahubiri Injili. Watu wa Beroya wakawa wameokoka na wamemkubali Yesu Kristo. Wayahudi kutoka Tesalonika ambao walikuwa wamuamini Yesu Kristo kama Masihi wakaja wakasababisha pia ghasia katika mji wa Beroya. Basi Paulo akaondoka akaelekea Esene. Alipofika Esene alikutana na watu. Watu wa Esene walikuwa wanapenda kusikia taarifa mpya. Alipofika Esene akaingia kwenye baadhi ya masinagogi, na baadhi ya masinagogi yalikuwa yameandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo Paulo akawa anahojiana nao, anawaambia kwamba nyinyi mnamwabudu Mungu msiyemjua, basi mimi waletea habari za Mungu ambaye mimi namjua. Kwa hiyo akawa amehubiri Injili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, watu wa Esene wakawa wameokoka na wakamwamini Mungu. Sura ya 14 tukio la kwanza tunaona Paulo anaelekea Korinto. Alipofika Korinto akaihubiri Injili, lakini watu wa Korinto wakawa wamekataa kuiamini Injili. Baadaye tunamuona kuhani mmoja aliyekuwa anaitwa Krispo, alipomwamini Mungu alikuwa karibu na sinagogi. Baada ya Wayahudi kuona Krispo kuhani ameamini Injili, wakawa wamemwamini wengi. Biblia inasema wakamwamini wengi, wanaume na wanawake wengi. Walipoamini, baadaye Paulo akakaa nao kwa miaka kadhaa akiwa anahubiri Injili mpaka ikafika kipindi akaondoka akaelekea sehemu moja, akarudi Efeso, baadaye akarudi Antiokia.
Asante.
Amen.
Na mtumishi mwingine wa Mungu aje Kirigashi Kanyapini atuelezee matendo ya Roho Mtakatifu alimo kwenye sura ya 19 hadi 21. Karibu kwa dakika 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Kigrish Kanyapini. Nitaenda kuelezea sura ya 19 mpaka 21 ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Tukianza na ile sura ya 19, tunamuona Mtume Paulo akiwa katika Efeso, anawauliza wanafunzi wale ambao walikuwa wamekwisha kumwamini Yesu, anawauliza kwamba je, mmeshampokea Roho Mtakatifu? Wale wanashangaa, wanasema hata huyo Roho Mtakatifu hatumfahamu. Lakini tukio kubwa hapo tunaona kwamba Paulo anawauliza pia, je, mlibatizwa? Wanasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Baadaye wanakubali kubatizwa na kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ambapo baada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu tunaanza kuona matukio makubwa yanaanza kutokea. Tunaanza kuona madhihirisho ya nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya wale watu, wanaanza kutabiri, wanaanza kuzungumza kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo tunaanza kuona wale wanafunzi wamekwisha kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini baada ya hapo Paulo anaanza kuwakusanya watu, anaingia katika masinagogi, anawafundisha mtu mmoja mmoja, na baadaye tunaanza kuona tena nguvu ya Roho Mtakatifu ikitembea pamoja na Paulo. Maana yake ni kwamba alipokuwa kule Efeso akawa anawafundisha watu, lakini Mungu anatenda matendo makubwa kupitia mtumishi wake Paulo. Tunaona wagonjwa wanapona, tunaona wagonjwa wanafunguliwa, tunaona kuna watu yani wanapewa tu vitambaa vya nguo ya Paulo wanapokea uponyaji. Hiyo ilikuwapo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini pia tukio lingine hapo tunaona kwamba ile story ya watoto wa Skewa, kuna watu wanalitumia jina la Bwana vibaya, yani hawajamwamini Yesu, na kwa sababu hawana ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inaweza kutenda miujiza ndani yao, lakini wanasema tu Yesu Yesu. Tunaona hiyo story pale, wale watoto wa Skewa ambao walikuwa wanasema hivi, wanamkemea pepo, wanasema hivi, tunakukemea, tunakuapisha kwa jina la Yesu yule anayezungumziwa na Paulo. Kumbe hapo tunaona kwamba ni kweli hawao hawamjui ya kwamba Yesu ni nani, lakini wanajua tu Yesu aliyetamkwa na Paulo. Kumbe hilo jina haliwezi likaleta matokeo yoyote. Haleluya. Lakini pale ambapo tunaona yule pepo namna ambavyo anawachalaza na wapiga, na baadaye tunaona tukio jingine ambavyo tunaona nguvu ya Roho Mtakatifu, ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kugeuza na kubadilisha. Tukija kusoma pale kwenye mstari wa 13 tunaanza kuona kwamba hivi wale watu ambao walikuwepo wachawi na waganga wana matokeo ya injili ile injili ya kweli iliyohubiriwa na Mtume Paulo katika Efeso inawabadilisha, wanakubali kuacha uchawi, wanakubali kuacha uganga, wanakubali kuchoma vitabu vyao vya uchawi na kumfuata huyo Mungu anayehubiriwa na Paulo. Haleluya. Lakini pia tunaona tukio lingine ni kwamba Efeso yote ile inageuka, kwa sababu wao walikuwepo wanamtumikia Mungu wao, alikuwepo anaitwa Artemis. Artemis alikuwepo ni mungu mke ambaye yeye alikuwa ametengenezwa kwa madini ya fedha, na wao walikuwepo wanamwabudu ni kwamba Mungu wao mwenye nguvu. Lakini baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu katika Efeso, tunaanza kuona kwamba watu wanageuka Efeso, wanaacha kuitumikia ile miungu ya Artemis, wanamtumikia Mungu wa kweli, kitu ambacho kinaleta ghasia Efeso na kufanya Mtume Paulo aanze kutafutwa na kuwindwa ili wamkamate. Haleluya. Lakini tunapokuja katika sura ya 20, matendo makubwa ambayo yanaonekana pale, nguvu za Roho Mtakatifu. Ya kwanza pale, kwanza tunaona lile tukio la uamsho. Kwa nini nimesema ni tukio la uamsho? Kwa sababu tunaiona ile story ya yule jamaa Eutiko, walikuwepo wamekusanyika orofani. Mtume Paulo anafundisha kabla ya safari yake ya kuelekea Yerusalemu. Anapowafundisha, mwanzoni alianza vizuri, akawa anasikiliza, lakini kadri muda unavyozidi kwenda akazidi kuvutwa na usingizi, hatimaye akaanguka chini na akapoteza maisha. Hilo tukio nimeliita la uamsho kwa sababu gani? Ni kwa sababu hata leo katika kanisa kuna watu ambao walianza vizuri, lakini baadaye usingizi ukawachukua, wakaanguka, wakafa kiroho. Pale tunaona tena nguvu Mtume Paulo anamfufua.
Asante. Asante.
Amina. Lakini
Asante sana mtumishi wa Mungu mwingine tafadhali, Flora Mabura, karibu utuelezee Mungu sura 22 23 kwa dakika 3 kwenye key point. Sura 22 hadi 24 kwa dakika 3 tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitaelezea sura 22. Matendo ya Mitume sura 22, tunaona Paulo anakiri ni jinsi gani alivyokutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa ushuhuda wake jinsi alivyokutana na Mungu wakati akielekea kwenda kuwatesa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea kwenye Matendo sura ya 23, Paulo alikuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya washtaki wake kujitetea, kwa sababu Paulo alikuwa anaijua sheria. Paulo alikuwa ni mtu ambaye ameisoma sheria kwa muda mrefu. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kusimama mbele ya wale washtaki wake kujitetea. Hata sisi kwenye maisha ya kawaida tunapolisoma neno la Mungu kwa upana, tunapomuelewa Mungu, tuna uwezo wa kusimama mahali popote kujitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaendelea Matendo ya Mitume sura ya 23, tukisoma mstari wa 9 huu unaelezea jinsi gani Mafarisayo na Masadukayo walivyokuwa wakibishana kwamba Paulo ana hatia au hana hatia, lakini Mafarisayo wakagundua kwamba Paulo hana hatia, lakini waliendelea kumhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sura ya 23 mstari wa 11, kuna wakati Paulo ilifika wakati Paulo akazimia moyo, kwa sababu tunaona hapa sura ya 23 mstari wa 11, Mungu anamwambia Paulo, uwe na moyo mkuu, kama ulivyonishuhudia vivyo hivyo simama kunishuhudia mahali hapo ambapo alikuwa anahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea na Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12, Wayahudi wanapanga njama za kumuua Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi walipanga kwamba hawatakunywa hadi watakapomuua Paulo. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya kawaida kuna watu wanatoa sadaka, kuna watu wanajitoa maisha yao kwa ajili ya kuwaangamiza watu wa Mungu. Unapokutana na changamoto kwenye utumishi, unapokutana na changamoto kwenye huduma, usikate tamaa, kwa sababu wapo tu watu ambao watasimama kinyume na wewe kwa ajili ya kukuangamiza. Lakini kwa sababu nguvu ya Mungu na unamjua Mungu unayemtumikia, simama kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea na Matendo sura, okay, naishia sura ya 23.
Asante sana. Nao mtumishi mwingine wa Mungu, karibu Charles, utuelezee matendo makuu ya Roho Mtakatifu yaliyopo katika sura 25 hadi 27 kwa dakika 3. Usikie kwa makini, muda wa maswali nakuja hapo na kujibu.
Charles Mhera majina yangu. Matendo 25 mstari wa matukio, tunakutana matukio manne. Tukio ambalo tunakutana nao ni Paulo akiwa mbele ya Festo. Na akiwa mbele ya Festo tunakutana matukio ambayo yamegawanyika kwenye sehemu kadhaa. Jambo la tukio moja ambalo tunaliona pale ni baraza la Wayahudi linamhukumu tena Mtume Paulo, mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale. Lakini kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12 tunakutana na Paulo akijitetea mbele, akikata rufaa kwa Kaisari. Jamani, amina. Lakini tukio lingine tunaona ni Mfalme Agripa anaangalia kwa habari ya utetezi wa Mtume Paulo. Lakini sura ya 26 tunaona Paulo akijitetea au Paulo akitoa ushuhuda wa maisha yake kuanzia ile sura ya 9 ambayo anatoa ushuhuda na ile sura ya 22. Kwa hiyo kwenye hiyo sura Paulo anajitetea mbele ya Mfalme Agripa na anajitetea kwa kutoa ushuhuda wa maisha yake. Lakini tukio lingine ambalo tunakutana nalo ni Paulo mfalme Agripa kukosa neno la kumshtaki nani? Paulo. Hakukuwa na hatia yote mbele ya Mtume Paulo. Lakini sura ya 27 tunakutana na safari ya kuelekea Rumi kwa Mtume Paulo. Na tunaona kwenye safari hiyo kuna dhoruba ambayo inatokea baharini walipokuwa wakisafiri kuelekea mahali fulani. Kwa hiyo tunakutana na dhoruba, lakini tukio lingine tunakutana na maangamizi baharini. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo hitilafu kwenye bahari. Mungu awabariki.
Asante sana. Naomba mtumishi wa Mungu wa mwisho atuelezee sura moja kwa dakika 1.5. Gerard Mabere, karibu. Utuelezee matendo ya Roho Mtakatifu yaliyomo katika sura 28 kwa dakika 1.5. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Gerard Daudi ni majina yangu. Niko hapa kuelezea sura ya 28 ambayo ni sura ya hitimisho. Katika sura ya 28 kuna mambo makubwa mawili yanaonyeshwa katika kitabu hiki. Jambo la kwanza tunaonyeshwa kwamba Paulo tayari akiwa Paulo akiwa katika mji wa Melita, na jambo la pili tunaonyeshwa kwamba Paulo akiwa amekwisha kuwasili katika mji wa Roma. Katika kuwasili kwake katika kisiwa cha Melita tunaona ya kwamba tunaona kuna matukio mawili. Tunaona tukio la kwanza ni Paulo akifadhiliwa na watu wa mji wa Melita, kisiwa cha Melita, na pia tunaona ya kwamba Paulo aliweza kukarimiwa na kukaribishwa na mkuu wa kisiwa aliyejulikana kama Publio katika nyumba, kwa muda wa siku 3 nyumbani kwake, na huko tunaona Paulo anamponya baba yake Publio ambaye alikuwa ni mgonjwa akisumbuliwa na kuhara kwa damu na magonjwa mengine. Lakini pia Baada ya hapo tunaonyeshwa kwamba walikaa katika mji wa Melita kwa kipindi cha miezi mitatu, na baada ya miezi mitatu wakatoka kwa kutumia wakatumia merikebu ya Iskanderia wakaendelea mpaka Rumi, na huko wakafika Rumi. Baada ya kufika Rumi tunaonyesha kwamba Paulo alifungwa kifungo cha nje, na huko aliweza kukaa, aliweza kupanga na pia aliweza kuwaita wakuu wa Wayahudi na kuwaelezea habari ya yote ambayo yameweza kumpata. Lakini pia katika kuhitimisha kwake Luka kwa kitabu hiki anatuonyesha kwamba hatuonyeshi kwamba kuendelea kusikilizwa kwa kesi ya Paulo kwa mfalme wa Rumi, lakini anatuacha katikati, na tunaonyeshwa kwamba Paulo aliweza kuishi, aliweza kukaa Rumi kwa kipindi cha miaka miwili, na baada ya hapo hatuoni chochote kile kinachoendelea kuhusiana na shauri la Paulo ambalo lilikuwa limempeleka huko Rumi. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.
Amen. Asante sana kwa kweli, mpigie Mungu makofi kwa ajili ya watumishi hawa. Wamepresent vizuri sana kwa uchambuzi wa kina matendo makuu ya Roho Mtakatifu yaliyomo katika kila sura. Amen. Sasa ni wakati wa maswali na majibu. Kama una swali lolote unahitaji kujua, karibu swali, au na wewe una uchambuzi wako kwenye sura fulani, karibu. Na nimewaambia lengo la kuchambua kitabu cha Matendo ya Mitume ni kutaka kujua utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, kwamba bila Roho Mtakatifu hakuna chochote kinachoendelea. Na nafikiri mahubiri yaliyopita baada ya pili waliokuwepo wamesikia kwamba leo tunaomba mambo mbona yatokei, mbona kama vile Mungu ametuacha, shida ni nini? Shida ni nini? Kwamba mtu anasema nimeokoka, kusema nimeokoka sio issue. Issue tunatafuta ile matunda ya Roho tuyachume karibu 12 kwenye Matendo, kwenye Galatia 5 pale kuanzia 19. Yale mtu anasema nimejaa Roho, mbona matunda yale hatuyachumi? Maana kipimo cha mtu kujaa Roho ni kuchuma yale matunda matano, mbona hatuyachumi leo? Karibu prega mengi pale. Kwa hiyo issue hapa ni uamsho. Tunabidi tuamke kanisa kwamba limelala ama limerudi nyuma, nguvu za Mungu hazionekani, kanisa limepoza fulani hivi, kanisa halisomeki, halieleweki mbele ya jamii. Sasa tunapambana kuleta nguvu za uamsho ili tuamke. Tunaangalia wenzetu kwenye Matendo ya Mitume, Wakristo hawa jinsi Roho alivyowatumia na maisha walioishi kwa ushindi mkubwa na udhihirisho wa kulinda ushuhuda na nguvu za Mungu katikati yao. Kwetu mbona hatuoni Roho Mtakatifu yupo?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale naomba ufafanuzi kwenye mstari wa 3 sura ya kwanza. Wale waliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake.
Sura ngapi?
Sura ya kwanza mstari wa 3 unasema wale waliowadhihirishia amekufa alafu yuko hai siku 40 anaendelea kufundisha mambo ya ufalme wa Mungu.
Aha. Asante. Asante. Swali hapa ni Yesu. Hii inaongelea habari ya Yesu baada ya kufuka. Maandiko yanasema wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, na kuona mambo yanayohusu ufalme wa Mungu, kwamba ni mambo gani alikuwa akifundisha. Kwamba alikuwa akinena nao kuhusu ufalme wa Mungu, ni mambo gani aliyokuwa akifundisha. Ni kimwili akitokea mara yuko mipango, mara siku ya Nyerere, mara nane nane, mara yuko mnada mpya, hivyo kwa siku 40. Na alipokuwa akitokea alikuwa anafundisha wale watu mambo yanayohusu ufalme wa Mungu, ni mambo gani aliyokuwa anafundisha kuhusu ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunaona hapa Biblia imekaa kimya, haijasema, lakini nahisi kwamba alikuwa anawatia moyo kwamba yale ambayo nimewaambia na niliyowahubiri, niliokuwa nikiwaelekeza, Kwamba yametimia. Na ukisoma hata huku nafikiri kwenye sura ya 24 ya Luka alikuwa anajaribu kuelezea mambo yaliyotabiriwa kabla yeye kuja na jinsi ambavyo atatimizwa na atakavyofufuka na kuwatokea pale kwenye mlima na atakavyokwenda mbinguni na Roho Mtakatifu atakavyokuja juu yao. Kwa hivyo mimi nahisi haijaandikwa kwamba alikuwa akiwatia akizidi kuwajenga na yale aliyoahidi yatakuwa ni hakika. Ninahisi hivyo. Hayo ndio mambo ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Swali jingine na mchango mwingine, kumbuka pointi kubwa hapa ya uchambuzi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuko kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho, tunahitaji tuamke, tupate nguvu kama tunavyosoma kwenye kitabu hiki jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akijidhihirisha kwenye hili kanisa la kwanza kwa miaka 30. Ndio pointi kubwa. Hayo mambo mbona leo hayaonekani kanisani leo? Tufanyeje sasa? Hiyo ndio pointi kubwa ya kuchambua kitabu cha Matendo ya Mitume, kitutie wivu, tuanze kumtafuta Bwana kwa nguvu ili turejee kwenye viwango hivi. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa wakati tunakwenda kuuliza swali, kuna kitu kimoja nikielezea hapa ambacho yamkini unapokwenda kwenda kushuhudia huo unaweza kukumbana nacho. Hebu naomba nisomee. Mmoja anifungulie Matendo ya Mitume 9:7 na mwingine anifungulie Matendo ya Mitume 22:9. Matendo ya Mitume 9:7 na mmoja anifungulie Matendo 22:9. Alafu anisomee wa Matendo 9:7. Na wewe usikilize kwa makini. Matendo 9:7 wa kwanza nisomee hapo. Ehe. Soma kwa una mic hiyo.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu.
Wakasikia nini?
Sauti.
Wakasikia nini?
Sauti.
Wasione mtu. Hii ni habari ya Paulo alipokuwa na Yesu, anaambiwa aliyokuwa nao lile kundi walisikia sauti wasimuone mtu. Tusomee 22:9.
22:9 Biblia inasema, na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti yule aliyesema nami.
Haya, sasa ukweli ni upi hapa? Ndio maana sasa unapokwenda kuongea na Waislamu wanasema Waislamu, Paulo ni mtume wa uongo, si wa kweli, kwa maana anajikanyaga kwenye maelezo. Huku anatuambia aliyokuwa nao hawakuisikia sauti kabisa ya mtu aliyesema naye. Huku ameshasahau, anasema niliokuwa nao walisikia sauti. Sasa Paulo huyo huyo, sasa kauli ipi ya kweli ya Paulo? Inaonekana Paulo Yesu hakumtokea, alikuwa ni mashetani tu, ni muongo, amevurugwa Paulo huyu. Ndio anavyodai. Sasa unapokutana na hii kauli, maana ukienda kushuhudia unasoma nyaraka za Paulo nyingi, unasaidiaje hapo? Ipi kauli sahihi? Bwana asifiwe. Paulo kana anajikanyaga kama ni mahakamani, anafukuzwa. Nilimwona mwizi akiiba saa 6 amevaa nguo nyekundu. Kesho nilimwona saa 12 amevaa nguo nyeupe. Sasa kana wewe ni muongo. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa nikusaidie kitu kimoja hapa. Kilicho naomba msomaji wangu nifungulie NIV, utanisomea kwenye hiyo hiyo 22:9 baadaye. Kinacholengwa hapa, Paulo mtume anaposema ile Matendo 9:7 kwamba niliokuwa nao walisikia sauti wasimuone mtu, alikuwa yuko sahihi. Sasa anapokwenda kwenye Matendo 22:9 anasema niliokuwa nao hawakuisikia sauti, aliimaanisha nini? Alichokuwa anaimaanisha kwenye Matendo ya Mitume 22:9, hawakuelewa kile alichoambiwa. Kwa nini hawakuelewa? Nisomee Matendo 26:14. Hiyo inakusaidia unapokwenda kushuhudia Waislamu wakati hizo hoja unazivunja kwa mtindo kama huo, alafu turejee kwenye maswali na majibu kwa dakika kama 5 hivi.
Matendo 26:14. Biblia inasema tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Asante sana. Anasema tukaanguka wote, nikasikia akisema nami kwa lugha ya Kiebrania. Kwa nini? Wala aliokuwa nao lile jeshi Paulo walikuwa hawaelewi lugha ya Kiebrania. Lugha ya Kihebru ilibakia ujifunze kupitia kwenye masomo ya kidini ya Kiyahudi. Wakati lugha ya kitaifa ilikuwa ni lugha ya nini? Ya Kigiriki. Sasa aliyokuwa nao walikuwa wanajua Kigiriki tu. Yesu akaona ili tutete mimi na Paulo tuwatete jamaa wasielewe, maana wakielewa itakuwa balaa hapa. Ikabidi Yesu achange frequency waongee Kihebru na Paulo. Je, ni kweli wakuelewa walichokuwa naambiwa? Nisomee kwenye Kiingereza hapa, imeeleza vizuri sana. 22 hiyo 9. Nisomee hiyo. Hiyo hiyo Matendo ya Mitume 22:9.
Kama hujapata nitasoma hapa.
Matendo 22:9. And they that they were with me saw indeed the light and were afraid, but they heard not the voice of him that spake to me.
Rudia vizuri kwa sauti vizuri hapo. 22 tumesoma.
Ndio. 22:9. And they that were with me saw indeed the light and were afraid, but they heard not the voice of him that spake to me.
Kwamba hawakuelewa alichoambiwa, si ndio? Umeelewa vizuri hapo lakini? Maana tafsiri ziko mbalimbali hizi. Anasema my company on me saw the light, but did not understand the voice of him who speaking to me. Walisikia, hawakuelewa kile alichosema na mimi. Kwa hiyo Paulo sio muongo, ushahidi wake ni wa kweli anaposema hawakuisikia sauti kwenye 22:9, akiwa na maana hawakuelewa Yesu alichosema naye. Kwa nini aliteta naye katika lugha ya Kiebrania? Bwana Yesu na asifiwe. Nikupe mfano mepesi tu. Unapokuwa unasema jamani, huyu mtoto huwa hasikii, ni kiziwi. Ni kiziwi. Si unaongea lugha ya Kiswahili? Mbona sema huwa hasikii? Unakuwa na maana gani? Naam. Unapomwambia mtoto nenda dukani kwa mzariko, mwambie mama nataka sukari, chumvi na sabuni. Umesikia? Unakuwa na maana gani? Ehe, kwa hiyo ndio lugha iliyotumika hapa kwamba kusikia sauti kwa maana ya kuelewa alichosema naye. Amen. Naomba kwa dakika matatu, kama una swali tafadhali karibu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tunakisoma kwa pointi kubwa kuona matendo makuu ya Roho Mtakatifu aliyotenda, ambao kanisa la leo lazima turejee hapo ili nguvu za Mungu zifanye kazi tena ndani yetu. Amen. La mwisho hapa nielezee habari ya kuna jambo moja ni challenge. Kumekuwa na dhana muda mrefu kwamba wale mitume kanisa lilipigwa likatawanyika baada ya kuwa wamekaa wanakula pamoja, wanapika kama ni ubwabwa ni chai wanapika pamoja, wakaona mama maisha ni haya, wakaacha kufanya kazi ya Mungu, alafu Mungu akabidi apige lile kanisa na wale watu wakatawanyika wakaifanya kazi ya Mungu. Hii dhana imejengeka kwa Kristo na wanazuoni mbalimbali kwa muda mrefu. Lakini leo nakupa challenge, maana unasema no research no to speak. Lakini kama umefanya utafiti una haki ya kuongea. Sasa mimi nilikuwa najenga challenge kwenye udhana kwamba kama ni kweli Mungu aliwapiga ili watawanyike wafanye kazi ya Mungu, mbona mitume wale vigogo wakutawanyika, walibaki Yerusalemu? Waliokimbia ni washirika tu, akina Filipo na wengine, lakini migogo kama na Petro, Yohana, wale mitume wote walibaki Yerusalemu. Kwa nini? Lakini jambo la pili, hao watu walikuwa wamepewa mradi mkubwa wa kwenda kuhubiri Injili, mradi wa kugeuza dunia nzima. Hawajawahi kuhubiri bila Yesu. Sasa Yesu hayupo, wanaenda kuhubiri, na wakati ule hawana cha Mathayo wala wa Korinto. Yaani leo tukibishana, hebu soma kwenye Efeso imeandikwaje? Hebu angalia Galatia. Wenyewe hawakuwa nayo. Kwamba shemasi ni nani, msimu shemasi mwinjilisti, hawakuwa navyo hizo huduma tano. Sasa wangetawanyika dakika moja kwenda kuhubiri. Wangetawanyikaje? Hawana maelekezo yote, na ndio maana mambo yalikuwa yanakuwa magumu kule. Waliotawanyika wanarudi kwa wazee Yerusalemu, kwa hoja tufanyeje? Wazee wanakaa wanatoa maelekezo. Yerusalemu hawakwenda popote. Pale anakuja anatoa changamoto, yani challenge kwenye uzana kwamba Roho aliwapiga watawanyike ili wakahubiri Injili. Sasa mbona vigogo wakutawanyika? Kweli kimsingi maswali haya kuwepo, muda wenyewe umeisha. Bwana asifiwe sana. Kwa watumishi wa Mungu, nimetaka kwa kusema inabidi tuendelee kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume ili kuona matendo makuu yaliyofanyika na jinsi ambavyo kanisa la leo turejee kwenye huo msingi wa maisha wa Kristo wa kitabu cha Matendo ya Mitume ili tuweze kupata nguvu ya uamsho na Mungu atembee katikati yetu. Naomba nimshukuru Mungu na kumkaribisha mchungaji kiongozi aendelee aliyoko mbele. Baba, nakushukuru kwa ajili ya somo la Sunday School ya siku ya leo la uchambuzi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ili tuweze kuona kila ambacho Roho wa Mungu alifanya katikati ya kanisa kipindi kile, nasi turejee katika misingi hiyo. Baba, nakushukuru, kila mmoja aondoke hapa akitafakari. Unaweza ukaitoa na baadaye utakuwa unaondoka ambaye umekuwa ibada ya pili. Karibu.
Amen.
Karibu kwa sadaka, alafu wakati tunaenda.